Kila mja anaifahamu lugha yake ya asili kwa undani, lakini kwa wale ambao wana ndimi tofauti wameonekana kubadili taswira ya uwiano nchini. Mwanahabari Hussein Mohammed anatupa taswira ya jinsi raia wenye asili ya Kiasia wameienzi lugha ya Kimeru na kutangamana na wenyeji.
Wanasema maisha ni safari baharini. Ni safari iliyodhihirika kwa familia hii ya Ravinda Dalip Singh, takriban kilomita 18 kutoka mji wa Meru katika barabara ya Meru kuelekea Maua, eneo la Kianjai. Unakipata kijiji hiki maarufu kama Kathama ka Aindi, jina linalomaanisha kijiji cha Wahindi kwa lugha ya Kitigania. Ni hapa ambapo utapata upeo wa ndoa ya taifa mbili pamoja na mahaba ya lugha kati ya Wahindi na wakazi wa jamii hii ya Meru. Hapa Wahindi wameenzi utamaduni, kukiwamo kuzungumza lugha inayotajwa kuwa ngumu sana miongoni mwa ndimi za jamii ya Meru, ndimi ya Tigania.
Lakini ngwiritwe muno antu bambirite Mumiru ni ata ukuuga nani nkabakethia muua muno.
Magari haya yanaelezea hali haswa ya eneo hili. Inasemekana kuwa mkazi wa kwanza mwenye asili ya Kihindi kwa jina la Patel alikuja hapa miaka wa 1950 na kumuoa mwanadada anayeitwa Wanja. Wawili hao wakawa kitovu cha uhusiano wa jamii hizi mbili.
Batwita bambitaa uni Mwindi, lakini ntendete ritwa riu, mbendete witwa Mumiru.
Si tabia kadhia, hata mapenzi ya lugha hii yamembana na kumpumbaza.
So they are the ones, my grandfathers, who made the road from here going to Maua. Yeah, they came actually for that.
So your grandfather married a Meru.
Meru. Yes, my both grandfathers, they are Indians from India. My both grandparents, sorry, grandmothers, African.
Hao kuna Wahindi, lakini hao sio Wahindi. Tangu zamani hii kichaka ni yao. Unajua hata mama ya huyu Ravi ni anto wangu hapa, ameolewa hapa kama Mumeru, sio Wahindi.
Kufuatia baadhi yao kutojua naifahamu lugha ya Kimeru kwa ufasaha, wanaomsuta hubaki kuduaa.
Nyangarine oni nketa mbuga i town kana Maua shughuli ciakwa ukaikwa muntu ngarine ambira, "Ah, ailia mwindi u bwana ni atakwa athongi nindi uni nkachethia ntiwikua." Mumiru akiendelea kwaria, Mumiru akiendelea kwaria, nindi ntuku imwe baira makanga era patinoki atia, "Ah, itia mwindi uu 100 wamwitia 80." Uni ndaikua uu nani ndi muthuru ya Tigania, ndamwira ana tukuga uwe ai wimbe uriua mwindi aitwe 100 antu aite nindi ntiukuria.
Si yeye tu, mbunge wa Imenti Kaskazini Rahim Daud
Yokia ena 24,100 komuchinda na 2,700.
ameishi hapa kwa miongo minne, anakiri asili yake ni hapa. Katika afisi yake wakazi wake humwelezea masaibu yanayowasibu kwa lugha ya mama, lugha ya Kimeru, lugha ambayo ilimpatia wingi wa kura katika eneo hili na utangamano wake na wakaazi wa eneo hili unaweka wazi ule msemo wa nguzo moja haijengi nyumba.
Watu wanaleta chiacha chiacha kidogo. Muhindi ni mtu, hata awe ni nani, ni mtu bora akiwa na nafasi ya kukaa akae.
Watu walikuwa wanakufa sana hapa sauri yako typhoid na amiba. Kwa saida daimu alikuja atuwekea hiyo maji, watu bakubi sana siku hizi.
My daughter, her best friends are, she doesn't really mix with Indian children. She really mixes her friends are her schoolmates, and most of them are the locals.
Lugha ni mhimili thabiti wa maendeleo, wasemao husema ni kioo cha jamii. Hussein Mohammed, KTN Leo, Wikendi.